Mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya, nina imani umejifunza vya kutosha katika mada yetu ya leo. Lakini kabla hatujafunga kipindi chetu, Dokta, una neno gani la ziada la kuwashauri wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya?
Mimi naweza nikasema tu kwamba chakula bora kwetu Nsambo Healthcare ni tiba, sio kama tiba.
Ndio.
Unajua, unaposema chakula bora ni kama tiba, unakuwa umenyima hadhi vyakula vya lishe bora jinsi gani vina nguvu. Sisi kwetu lishe bora ni tiba, kwa sababu tumeona maajabu makubwa.
Sawa sawa.
Mtu ambaye anapuuza sentensi yangu hajawahi kutendewa maajabu ya lishe bora kama mimi ambavyo nimetendewa na kama maelfu ya watu ambao nimekuwa nikiwafundisha kwa miaka 8 sasa. Kwa hiyo sote tunaamini ya kwamba lishe bora ni tiba.
Ndio. Tiba.
Kwa hiyo kila mmoja wetu anayesikia sauti yangu, maneno yote yanayotoka katika kinywa changu ni maneno ambayo ni practical, ni researched, ni maneno ambayo watu wengi wametoa testimony za kutosha. Kwa hiyo lolote linalotoka kwangu, endapo ukiliweka kwenye utekelezaji, lazima mtu yeyote afanikiwe.
Sawa sawa. Mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya, chukua neno ili kutoka kwa Dr. Boaz kwamba lishe bora ni tiba. Nina imani umejifunza vya kutosha katika mada yetu ya leo. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali za afya kutoka Nsambo Healthcare, tufuatilie kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Website yetu ni www.nsamboshop.co.tz. Instagram na Facebook ni Nsambo Healthcare. Lakini usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ukurasa wetu wa YouTube ya Dr. Boaz Mkumbo MD. Kumbuka, mwisho wa kipindi hiki ndiyo mwanzo wa kipindi kingine. Mimi naitwa Dilunga.